Yaqulu rabbukum tabaraka wa ta'ala: alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim ma hum minkum wala minhum wa yahlifuna ala alkadhibi wa hum ya'lamun. Wa qala tabaraka wa ta'ala: ya ayyuha alladhina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim qad ya'isu min al-akhirati kama ya'isa al-kuffaru min ashabil qubur. Sadaqa Allahu al-azim. Ibadallah, baada ya kutanguliza wasia katika nafsi yangu, hapana budi wasia huu ni uelekeze kwenu waje wa Allah subhanahu wa ta'ala, nao si mwingine ni kumwelekea Allah, tukamfanyia haki Allah, tukamjua Allah na tukayafanya yale ambayo aliyotuamrisha, tukayaacha yale ambayo aliyotukataza. Ibadallah, eleweni kwamba mko ndani ya nyumba tukufu na sehemu tukufu, wakati mtukufu, na kuyasikiliza maneno ya mtukufu. Hapana budi maneno hayo kila mmoja ahakikishe kwamba ni wajibu kuyachukua na kuwafanyia kazi. Ibadallah, leo wasia wangu zaidi unaelekea kwa kila yule ambaye amechukua bendera ya uongozi, sawa sawa, awe ni mwalimu, awe ni askari, awe ni sheha, awe ni mbunge, awe ni raisi, awe ni waziri, atakavyokuwa, basi eleweni kwamba huu ni ujumbe wao. Sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba nyote ni wachunga na kila mchunga lazima ataulizwa kile ambacho anachokichunga. Ibadallah, tukiwemo katika kisiwa cha Zanzibar. Kisiwa hichi sasa hivi imekuwa ndiyo makimbilio ya kila shari, kila asi ambalo unalijua wewe na usilolijua ndani ya kisiwa hichi linafanyika. Wanaosababisha hao si wengine, ni wakazi wa Zanzibar. Ibadallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakataza wale ambao walioamini na kuambia, enyi mlioamini, la tatawallaw qauman ghadiba Allah, msiwatawalishe watu ambao mnawajua kwamba hawa Mwenyezi Mungu amewakasirikia. Kwa nini? Kwa sababu wao qad yaisu min al-akhirah, wamekwisha kukata tamaa huko twendako, kwamba wanajua kila kitu kinamaliza hapa hapa. Wao hawana yakini kwamba kuna kufa na kufufuliwa na kulipa kile ambacho unachokifanya. Sasa wewe mwenye yakini ya hilo, Allah anakukataza usiwape utawala hawa. Kwa nini? Qad yaisu min al-akhirah kama yaisa al-kuffaru min ashabi al-qubur, wamekata tamaa kabisa na akhira. Leo Zanzibar wanakuja watu wanatembea utupu, nyinyi ndio mnawakaribisha. Zanzibar kuna harusi za usagaji, Zanzibar kuna harusi za liwatu. Hii ndiyo Zanzibar. Wanaofanya hayo ni ndugu zetu, mimi na wewe. Ima humo msikitini unanisikia, ndugu yangu Muislamu, kama unakusudia kufanya ibada kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi fanya ibada, na kama ulikusudia kuabudu mtu, basi usijihangaishe nafsi yako, fanya hayo, kisha utaona utakacholipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waandishi waandike, wenye kurekodi warekodi, wenye kusikiliza wasikilize vizuri kwa makini. Hii ni shari ambayo tunamtangazia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe hariziki kabisa. Tumefikia hapa leo, namba ukitaka zina nenda mtaa fulani, kuna nyumba hapo utapata bure, na ukitaka liwatu nenda sehemu fulani utapata bure. Wanaoana wanaume kwa wanaume, wanaoana wanawake kwa wanawake, munawashuhudia, hamna staha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar, wale waliodhulumu nafsi zao msiwafanye nguzo mkawategemea, mtaingia nao motoni. Na akifika kule wanakataa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hao ambao wanakuhadaeni kuyafanya haya, kamathali shaitan idh qala lilinsan ukfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin fakana aqibatahuma annahuma fi an-nar khalidain fiha wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Ibadallah, tunakoelekea kubaya, sisi hatuna ujanja, hatuna letu. Kwa nini tusimwelekee Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe ni maanake wewe ni kitu gani katika dhidi? Au umejipangia kipi ambacho unaenda nacho na cha kudumu? Turejeeni kwa Allah. Machafu yanafanyika Zanzibar, mitaani mwetu, majumbani mwetu, hatusemi zina. Sasa hivi zina imebadilika, ile ndoa ndio imekuwa zina na zina imekuwa ndoa, kwa sababu sasa hivi kusikia mtaa unaarifiwa kwamba kuna ndoa, ukasikia kwamba hii ni ndoa ambayo ya sahihi, watu hawajakutana kabla ya kukutanishwa na wazazi wao, ina maana hiyo ni kitu nadra sana na cha mshangao kabisa. Sisi Wazanzibari Waislamu ni watu wenye akili, ni wadudu au tumezainiwa na nini? Haina haja kujazana misikitini. Hebu tutoke moja kwa moja tukaabudie kitu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini misikitini tumo, mahutuba kila siku anazungumzwa, lakini hakuna faida yoyote. Kila siku maasi yanazidi. Tunakusudia nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipo siku, upo wakati atatutesa sawa sawa, mateso ya hapa au twendapo, lakini kuwa na yaqini Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa kila lile ambalo unalifanya. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kuwa mwenye kuzinduka na kufahamu kwamba hayo yanofanyika ni ya haramu. Wageni wanaokuja tubadilisha katika mila si ya kidini, si ya mila ya nchi. Wanatembea watupu, wanakuja ofisini kwako unatia saini, huna huruma, huna haya na kizazi chako. Watoto wote sasa hivi hawafawi, ndoa zimekatika sasa hivi, watoto wote wanawake ni wajane, wanaume hawafawi. Kwa kitu gani? Kwa sababu kila wakati wanaona yasionekana, wanafanya waliokuwa hawafanyi watu wazima. Wanaosababisha ni nyinyi. Mnatarajia nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Eleweni kwamba iko siku Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusimamisheni mbele ya umma wote, unaambiwa wewe ndio rais, wewe ndio sheha, wewe ndio nani, wewe ndio baba. Utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mzigo utaubeba kwa kila yule ambaye umejivisha bendera kumuongoza. Elewa unaongoza, ima uelekee kwa Allah au kwa Iblis alayhi laana. Siku hiyo haina nudhuru. Ndugu yangu Muislamu, amesikia aliyesikia, kafahamu aliyefahamu, na vile vile kageuza yule ambaye aliyegeuzwa katika haki. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki tuifuate, atuonyeshe batili tuiache, na atuweke katika mwongozo wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam.